Na ninaitwa Abeli Elias Bankorwa, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Sanjo Yanga Usagara. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa uzinduzi wa tawi letu la Sanjo Yanga Usagara, kwa maana tumekuwa na mchakato ndani ya miaka mitatu tangia 2022 tulipoanzisha wanachama wa kuwa na umoja kuwa na tawi hili. Tumeanza kujenga kwa muda mrefu kwa nguvu za wanachama, tukianza wanachama 26 mpaka sasa ni wanachama 62. Tumeonekana kuwa na mwitikio, tumejitahidi sana kutoa pesa zetu kwa kushikamana bila shuruti, watu kwa moyo mmoja. Na maana ninafurahi sana kwa siku ya leo, kazi tuliyoifanya ni nzuri mpaka tumehitimisha uzinduzi wa tawi letu. Tunafurahi sana, yani ninafurahi sana. Wanachama ambao bado hawajajiunga na tawi letu ninawakaribisha, kwa sababu wanaona mwitikio tulio nao, tuna umoja, tuna mshikamano, tunawakaribisha sana ili tuendelee kuungana kwa ajili ya kuiunga timu yetu ya Yanga na viongozi wetu, ili tuendelee na shughuli hiyo. Na vile vile ambao wanachama tuliopo sasa tushikamane ili tusije tukapata shida na changamoto nyingine kwa baadaye, ili tuendelee tawi letu likae vizuri. Nashukuru sana, ninawakaribisha na wengine ili tuje tuendelee kushikamana kwa ajili ya shughuli hii, kuendesha gurudumu ya kuisaidia timu yetu na klabu yetu ya Yanga African.
Naitwa Julius Shanti. Katika shughuli yetu ya siku ya leo, mimi ndo mratibu wa kamati ya ujenzi wa shina letu tulilolifungua siku ya leo. Shina hilo nikiwa natarajia kwamba litaleta mshikamano katika tawi letu la Sanjo Usagara Mwanza, na hivyo kuongeza tija katika timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo natarajia kwamba msisitizo wangu mkubwa ni kama nilivyozungumza awali kwamba wanachama ni waombe wanachama ambao tayari wana kadi za Yanga. Msisitizo wangu ni kulipa ada inavyotakiwa na wakati mwafaka. Vile vile wale washabiki waweze kukata kadi zao mapema iwezekanavyo, kwa msingi kwamba tija ya Yanga ni idadi kubwa ya wanachama ambao wanarespondi vizuri katika mambo ya ulipaji ada zao katika wakati mwafaka, ili kusudi makao makuu ya Yanga yaweze kupata nguvu ya kusajili wachezaji na gharama nyingine za uendeshaji za klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi nina furaha sana vile kwa sababu siku ya leo ambao nimehitimisha kama nilikuwa kwenye kamati ya ujenzi, ni siku kwangu mimi naona ni furaha kubwa baada ya kuwa shina hilo limetuchukua muda mrefu, na vile vile kama mnavyoona katika msingi ya kiwango kizuri kabisa, naona shuhudia mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wanachama wenzangu wa tawi langu, tuwe wasikivu na wepesi wa kulipa michango inayotakiwa ili kutoa urahisi wa klabu yetu ya Yanga kupata mapato yake kupitia katika tawi letu katika hali nzuri.
Kwa majina naitwa Lukia Huseni, mkazi wa Usagara Mwalolela. Niko kwenye sherehe hii ya kuzindua tawi letu la Yanga Sanjo Usagara. Tawi letu limezinduliwa na mgeni rasmi. Mimi kama mwanachama wa tawi la Yanga napenda kuwashauri wanawake wenzangu, kina mama wenzangu, madada wenzangu wajiunge pia kwenye hili tawi letu la Mwalolela ambalo ni tawi la Sanjo Usagara. Pia mimi kama mimi Lukia nina imani sana na usajili tuliosajili. Kwa hiyo wanachama wote wa Yanga, wana Yanga wote waendelee kupokea vikombe vingine zaidi